Hadi sasa majengo matano yamekamilika kwa asilimia 97 na jengo la OPD ili tulilo sasa linaendelea na ujenzi ambapo limefikia asilimia 50. Kazi zinaendelea kufanyika katika jengo hili ni kujenga kuta, kupiga lipu, kutengeneza mfumo wa umeme na tehama. Wakati kazi zilizobaki katika jengo hili majengo matano yaliyofikia asilimia 97 ni kufunga milango maalum, kuweka kioo maalum cha lead material, kutengeneza mashelfu, kuweka mabo katika jengo la maabara na radiology na kufunga AC. Kiasi cha fedha kilichopo hadi kufikia leo ni shilingi milioni 15,536,501 na hakitatosheleza kukamilisha mradi, kwani itapungua kiasi cha milioni 200. Hata hivyo, maombi yalishawasilishwa Wizara ya Fedha yalikuwa ni kiasi cha milioni 500 na tulipewa milioni 300. Manufaa ya mradi: kukamilika kwa mradi huu kutawezesha utoaji wa huduma za afya katika wilaya na maeneo jirani kwa ufanisi mkubwa kutokana na uwepo wa miundombinu rafiki na kuongezeka kwa wigo wa utoaji wa huduma.
Tunakiri kupokea kiasi cha pesa bilioni 1 milioni 800, lakini kwa jengo lile la RCH mama na mtoto tayari tunaweza tukaingia muda na saa yote, kwa maana tayari tumeshaweza kukamilisha baadhi ya vipengele kwa maana ya uletaji wa AC na vifaa vingine.
Kwa hiyo wataalamu wa afya tunategemea sapoti yenu pale Jumatatu, kazi ile huduma pale ianze kutolewa. Hii hapa maabara, hii maabara nimemwagiza DC na mkurugenzi wafanye haraka sana, ndani ya wiki 2 ianze kutoa huduma, kwa sababu vitu vinavyosubiriwa hapo viko ndani ya uwezo wetu kama mkoa. Bahati nzuri mabo zinapatikana ndani ya mkoa, tunafikiria less than 12M, 10M zinatosha kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 hii ianze kazi. Kwa wetu tumelenga at least by March hizi hospitali ziwe zimekamilika na sehemu ambapo zinastahili kuanza kutoa huduma zianze kutoa huduma, au tuwe tunasubiria vifaa ambavyo vinatoka MSD, vile vifaa tiba. DC, mganga mkuu wa wilaya na mkurugenzi kukamilisha haya maagizo yatekelezwe haraka sana.